بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin lilimam Abi Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullah ta'ala, tuendelea na babu sabr. Tulifikia hadithi katika hadithi alizoziorodhesha al-Imam an-Nawawi rahimahullah. قال: وعن أبي يحيى صهيب بن سنان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. حديثي imepokewa na Abu Yahya Suhaib bin Sinan Ar-Rumi radiyallahu anhu ardhah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: ajaban li amri almu'min, ni ajabu na lenye kustaajabisha jambo la mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, mu'min kila jambo lake ni khairi. Kwa hivyo ni ajabu mambo ya mu'min, kwani kila jambo lake ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hili halipatikani isipokuwa kwa mu'min peke yake, ama mtu yeyote mwingine hapati jambo hili la ajabu. Jambo gani hilo? Qala in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, mu'min anapopatwa na jambo zuri ushukuru, na hilo jambo ni zuri kwake, kule kushukuru kule kawa lile jambo ni zuri kwake. Maana akipatwa na jambo zuri ulikabili kwa shukrani, na hilo jambo la kushukuru ni zuri kwake. Kwa hivyo akapata zuri na mkabala wa jambo zuri. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah, na akipatwa na shari usubiri, na hilo pia ni khairi kwake. Kule kusubiri kwake ni khairi kwake. Katika fawaid alhadith rawahu Imam Muslim, fawaid za hadithi hii: awalan, bayanu fadilati al-iman wa atharihi ala al-abd al-mu'min wahdahu. Tubainishiwa fadla ya iman, bayanu fadilati al-iman. Mwanzo tuona fadla ya iman wa atharihi ala al-abd al-mu'min wahdahu, na athari yake nzuri kwa mja aliye mu'min peke yake ndiye anayepata fadhila hii. Bima yab'athu fi sahibihi min at-tasarrufat al-hamida. Iman husababisha kwa yule mwenye iman tasarrufat zake zikawa ni zenye kusifiwa, bimaana kila anachokifanya ni kheri. Kwa hivyo kuna fadhila ya iman, mtu akiwa ni mu'min yuko katika khairi. وفيه إشارة إلى الارتباط الوثيق. Faida ya pili, فيه إشارة إلى الارتباط الوثيق Baina al-iman as-sadiq wal akhlaq al-fadila. Kuna ishara katika hadithi hii ya mafungamano makubwa ya nguvu baina ya imani ya ukweli na tabia njema, kuwa tabia njema imefungamana na imani ya kweli. Mtu akiwa mu'min wa kikweli, bila shaka tabia zake zitakuwa ni mzuri. Fihi isharatun ila al-irtibat al-wathiq baina al-iman as-sadiq wal-akhlaq al-fadila. Kuna mafungamano makubwa baina ya imani ya kweli na tabia nzuri, na tabia zenye fadhila na khairi. Faida inayofuata, fihi alhathu ala al-iman والتسليم والرضا بقضاء الله كله. فيه الحث على الإيمان، tuhimizwa katika hii hadithi kuwa na iman, والتسليم والرضا بقضاء الله كله، na kujisalimisha na kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala yote. Kwa tuhimizwa katika hii hadithi kujipamba na iman na kujisalimisha na kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu likimpata mu'min jambo la shari hufanya subra na akavumilia, ikawa ni khairi kwake. Fihi anna kulla qada'i llahi lilmu'mini khair. Kadhalika tupata faida kuwa kila anachokikadiria Allah kwa mu'min ni khairi. Fihi anna kulla qada'i llahi lilmu'mini khair. Tupata faida kuwa kila ambacho akikadiria Allah subhanahu wa ta'ala kwa mu'min ni khairi. Kwa hiyo mu'min daima ana utulivu wa moyo, daima yuko katika khairi na neema. Akiwa katika hali ya furaha, amepatwa na neema, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yuko kwenye khairi. Kinyume na aliyekuwa na imani dhaifu au asiyekuwa na imani kabisa. Na ndio maana ukaona katika asri hii ambayo sisi tuishi, kuna habari nyingi za watu wanaopatwa na matatizo wakajiua. Kwa nini? Kwa sababu ya ukosefu wa imani au udhaifu wa imani. Sababu yaweza kutokea Muislamu akafanya hicho kitendo kwa sababu ya udhaifu wa imani aliyokuwa nayo. Yale matatizo yanayokupata ewe mu'min ni majaribio kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya subra, na subra yatakatufahamu ni ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala humlipa anayesubiri ujira wake bila ya hisabu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa kule kuwa na subra ni ibada adhimu, mu'min ajipamba nayo, na anapopatwa na jambo zuri la kumfurahisha hafanyi kiburi mu'min, akaona ujub na kujiona kuwa hakuna kama yeye, la, bali wakiri kwa kila alichokuwa nacho ni fadhila kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyempa na aweza kumpokonya, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake aliyempa. Kwa hiyo amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi alhathu ala ash-shukri 'inda as-sarra likulli ni'matin tusibu al-mu'min. Kuna mahimizo ya kushukuru wakati anapofurahika mja, anapopatwa na jambo la kumfurahisha. Kila neema inayompata mu'min atakikana ashukuru. Fihi alhathu ala ash-shukri 'inda as-sarra likulli ni'matin tusibu al-mu'min. Kwa kila neema inayompata mu'min atakikana ashukuru. Ahimizwa katika hadithi hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na fihi alhathu ala ash-shukri 'inda as-sarra likulli ni'matin tusibu al-mu'min. Kila neema Inayompata mu'min atakikana amshukuru Allah, ahimizwa amshukuru Allah, iwe ile neema ni neema ya kidini, iwe ile neema ni neema ya kidunia. Neema ya kidini ka ilmin wa tawfiqin li ta'atin, kama kwa mfano Allah akupe neema ya ilmu akakuwafikisha katika jambo la taa, ukawa ni mwenye kufanya ibada, hii ni neema ya kidini. Na kadhalika neema ya kidunia karizqin min malin au waladin au suhbatin saliha wa afia, Allah akakujalia riziki katika mali, watoto, akakupa siha, akakupa marafiki wema wenye kheri. Hizi zote ni katika neema za kidunia ambazo atakikana mja amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hizi. Kumalizia, fihi alhathu ala as-sabri ala ad-dharra, kuna mahimizo ya mtu kuwa na subra anapopatwa na jambo lenye kumdhuru, anapopatwa na jambo ambalo halimfurahishi. Wa anna dhalika min khisali almu'minin, na kuwa kule kusubiri ni katika sifa za waumini. Wa anna man sabara ala ma qaddara Allahu alayhi kana amruhu daiman ila khair, na kuwa mja kusubiri, yule anayesubiri kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi jambo lake daima litakuwa katika khairi. Fi alhathu ala as-sabri ala ad-dharra wa anna dhalika min khisal al-mu'minin wa anna man sabara ala ma qaddara Allah alayhi kana amruhu daiman ila khair. Kwa haya ni machache yanayofungamana na hadithi hii ajaban li amri almu'min, hadithi ya Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu anhu wa ardhah. Hadithi inayofuata, qala rahimahullah, wa an Anas radiyallahu anhu قال لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب. Hadithi hii imepokewa na sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba alipofikiwa na uzito Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana alipofikiwa na mauti akamtia uzito, sakaratul maut, ikawa ni uzito kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ja'ala yataghashahu alkarbu, alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam kushukiwa na dhiki kwa sababu ya uchungu wa mauti. فقالت فاطمة رضي الله عنها وكرب أبتاه. فاطمة رضي الله عنها akawa yuwasema, machungu gani yanayompata baba yangu? Tatawajja, au muonea huruma baba yake kwa ule uchungu unaompata wa mauti. Kwa asije mtu hapa akaanza kusifia na kusema kuwa fulani bwana ankufa vizuri bila maneno, taratibu, na mwingine akapata tabu katika sakaratul maut, mtu akaanza kusema muona vile alivyokufa bwana, akapata tabu kweli kweli, tokwa na jasho na nini. Kumbe hajui kuwa hiyo ni katika sifa ya mu'min, ni katika alama ya husnul khatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mautul mu'min bi'araqil jabin, mauti ya mu'min huwa na kutokwa na jasho katika bapa lake, mpaka kutokwa na jasho. Kwa nini? Kwa sababu kile kilichobakia katika madhambi ya mu'min hufutiwa anapotiwa uzito katika sakaratul maut, ili aende kwa Mola wake akiwa hana dhambi yoyote, aondoka akiwa msafi kabisa katika ulimwengu. Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, na alipata tabu katika mauti yake, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni kuonyesha kuwa mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, lampata yeye linalompata yeyote katika wanadamu, pamoja na ubora aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala wa utume, lakini pia yeye alikuwa akipatwa na machungu yanayompata mwanadamu yote mwingine, bali anapopatwa na maradhi huumwa kama wanavyoumwa watu wawili, yuaku kama yuaku rajulan, huumwa kama wanavyoumwa watu wawili, kwa sababu daraja yake iko juu zaidi alayhi salatu wassalam. Sababu anapoumwa mtu na maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala humfutia madhambi na kumwandikia mema akiwa tasubiri na kumnyanyua daraja. Na nasibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili ni kubwa zaidi, bimaana daraja zake ni kubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia Fatima akisema maneno haya akasema, laysa ala abiki karbun ba'da al-yawm, baba yako hatoteseka baada ya leo, leo ndio mwisho. Hakusema kuwa mimi sina mateso hapa nilipo, la, alimwambia binti yake baada ya leo basi ni leo tu, bimaana naondoka duniani. Baada ya hapa, walal akhiratu khairul laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Hii ni ahadi ya Allah, amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akhira kwako wewe ni bora kuliko dunia, na Mola wako mlezi atakupa katika neema nyingi mpaka utaridhia. Laysa ala abiki karbun ba'da al-yawm, baba yako hatoteseka baada ya leo. Falamma mat, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat Fatima, akasema, ya abatah, ewe babangu, ewe baba yangu. Ajaba rabban daah, ameitikia wito wa Mola wake, akaenda kwa Mola wake. Ya abatah ila Jibril nan'ah, ewe baba yangu, kamuita tena baba yake, kuwa kwa Jibril tunakuomboleza. Ya abatah jannatul firdaus ma'wa, ewe baba yangu pepo ya Firdaus ndiyo mashukio yake. Ndio kamalizia ya abatah ila Jibril nan'ah, ewe baba yangu kwa Jibril tunakuomboleza. Falamma dufina, alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat Fatima radhiyallahu anha, Fatima akawaambia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha, atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-turab, je, mmezikubalia nafsi zenu kumfukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mchanga? Mmeweza vipi kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kwa kweli ni thabat Allah aliyowapa, lakini mahaba waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaweza kumfanya mtu achanganyikiwe, aweza kusema simziki, nataka nimuone tu kila siku. Lakini Allah amewapa thabat masahaba. Tizama wewe, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari zapokelewa namna gani na sahaba Umar ibn Khattab radhiallahu anhu? Yoyote atakayesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, yoyote atakayesema hivyo namkata kichwa. Kwa nini? Sababu amechanganyikiwa kwa mahaba makubwa aliyokuwa nao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio pale Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu akaja akasema, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Sasa kuna wehu wa kishia wanaomtukana Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, utawasikia wasema man qala laka anna ahadan ya'budu Muhammadan. Kuna mmoja mshia ana kilemba kama tairi ya tuktuk kichwani wa Tanzania pale, aitwa Jala taka, sijui jina lake, jina kama hilo. Nani ankwambia kuwa watu walikuwa wakimwabudu Muhammad? We mjinga, wasoma Quran. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin. Mtume sallallahu alikuwa afanya shirki? Hashahu, yuko mbali kabisa na jambo la shirki. Hasa mtu akiambiwa man kana ya'budu Muhammadan, Mtume sallam, fa in kunta fi shakkin, alikuwa na shaka Mtume sallam? La, lakini kwa sababu nyinyi ni waabudu wa wafu ndio mkajishuku hivyo. Lakini hakuna sahaba alimwambia sisi tulikuwa tumwabudu Muhammad. Wao wajue yamaanisha nini. Wale Waarabu, shida kuingiza ufahamu wa Kibantu katika Uarabu ndio shida hii. Waache Waarabu waelewe wenyewe Kiarabu, sisi tufuate tu. Wewe unataka kuleta fikra zako za Uswahilini huku ukazitia kwenye Kiarabu. Kama wewe muabudu basi ashakufa, maanisha hivyo. Kwani mimi nilikuwa namwabudu? Wewe na masahaba walikuwa Waswahili kama wewe, maneno mdomo mrefu kweli. Waswahili husema tu wao. Kuna wengine husema mpaka midomo yao mfanya kama junju hivi. Ukimwona yule pale unajua yule msemaji yule. Yeye kila kitu ataka. Masahaba Sheikh wana heshima yao. Abu Bakr as-Siddiq Allah amemjaalia ni sababu ya kuwa na thabati masahaba. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum. Duh, hii aya iliposomwa Umar akaanguka chini kwa magoti yake, akasema alipoisoma ile aya, alimtu annaha alhaq, kuwa aliyezungumza Abubakar ni haki kweli kabisa. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuacha, sasa tufanyeje? Tutamzika wapi? Abu Bakar tena, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kisha taja maneno ya Mtume sallam kuwa mitume huzikwa pale wanapokufia. Kwa hivyo achimbiwe kaburi lake katika chumba cha Aisha radhiyallahu anha, kachimbiwa kaburi. Nani watakaomuosha? Watu wake wa karibu. Kamuosha, kaoshwa akiwa na nguo zake. Masahaba wataka kumuosha, wakawa waulizana, Ali ibn Abi Talib na wenzake katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma nadri anujarridu an-nabi sallallahu alaihi wasallam kama nujarridu mautana, je, tumvue nguo, tumtoe nguo kama tunavyotoa nguo maiti zetu kawaida na kumosha, ama tumuoshe kwa nguo zake? Allah akawaletea usingizi pale pale, wakalala wote. Kisha ikasikika sauti yawaambia kuwa muosheni akiwa na nguo zake hivyo hivyo. Wakamuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka katika kumzika pia, tumzike vipi? Wakatumwa watu wawili, washaq na lahd. Nendeni kawaita, atakayefika mbele basi ndio ilichochaguliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja mtu wa nini? Walahd. Lahd ni kule kuchimba katika ule ukuta wa kibla cha kaburi kule chini. Shaqu ni vile sisi tunavyofanya, kwa sababu ardhi ya Mombasa kwa mfano ukichimba lahdi itaanguka, kwa hivyo yabidi chimbwe katikati bwana. Akachimbiwa lahdi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wakamzika. Watu wasikia mchanga wa mwagwa katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamzika. Ndio Fatima uliza, muliweza vipi nyinyi kumwaga mchanga juu ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa mahaba walikuwa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndio amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo ilivyo, na hii ndiyo hali ya kila mwanadamu. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufikiwa na mauti. Katika fawaid za hadithi hii, fihi bayanun anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kaghairihi min al-bashar. Hapa katika hadithi hii tubainishiwa kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni kama yoyote mwingine katika wanadamu. Wa jami'u al-umuri al-bashariyati Ta'tari an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mambo yote yanayowapata wanadamu wa kawaida na yeye pia yampata. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa mgonjwa kama vile wanadamu wengine huwa wagonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aumia anapopigwa kama wanavyoumia wanadamu wengine, hutokwa na damu kama unavyosoma katika tarehe. Alivunjwa jino na Makuraish katika vita vya Uhud, alipasuliwa kwenye kichwa chake na watu na kufaru Quraish katika vita vya Uhud. Haya yote yampata kama anampata mwanadamu mwingine. Hili jambo sijui kwa nini makhurafi wapendi kulisikia. Sasa tusemeje? Tuseme malaika? Si malaika Mtume sallallahu alaihi wasallam si malaika, ni binadamu. Na hili ameamrishwa na Allah kusema qul innama ana basharun mithlukum, sema hakika mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Na katika hadithi innama ana basharun mithlukum ansa kama tansaun fa idha nasitu fadhakkiruni. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuyawache maneno haya ya Mtume yote alayhi salatu wassalam, tuwasikilize walaji pilau, kwa sababu wao hawaridhiki kuambiwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam ni binadamu. Hawataki, wataka wao wataka mtume wa malaika kama vile kufaru Quraish na wengineo. Wale walikuwa hawaamini kama mtume za kutumwa. Aba'atha Allahu basharan rasula, walikuwa wakikanusha, vipi atatumiliza Allah binadamu awe mtume? Angelikuwa malaika usawa. Si ndio kufaru Quraish walikuwa wakisema hivyo, na wengineo katika makafiri wa umam waliopita walikuwa wakikanusha kuwa vipi mtume awe binadamu. Lakini kwa akili zao ndogo, mbona hawakuuliza vipi Mungu awe sanamu? Mbona kusema hivyo? Ilikuwa wajiulize hivyo, eh? Ilikuwa sawa waseme vipi sanamu awe ni Mungu, wao wasema vipi mtume awe mwanadamu. Lipi kubwa zaidi, la sanamu kufanywa Mungu ama mtume kuwa binadamu? Hili la sanamu kuwa Mungu ndo lachekesha hili. Nyinyi mngeliangalia hili mwanzo, lakini wao wakaangalia huku kuwa huyu ni binadamu kama sisi, yakulu mimma taakuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. Walikuwa wakisema hivyo, vipi tusitamtii binadamu kama sisi, yuala kama tunavyokula, sababu wamuona yuala, yuanwa kama tunavyokunywa, kisha binadamu kama sisi tumfuate bwana. Walikuwa wakikataa hilo, lakini waumini hawakukataa, wakakubali kuwa kweli Allah atumiliza binadamu mitume na sisi tuwaamini. Umeelewa? Naam. Wale wanaokanusha ubinadamu wa mitume ni sawasawa na wale waliowakanusha mitume walipolinganiwa. Walikuwa wakikataa kuwa haiwezekani mtume kuwa binadamu, watakawaletewe malaika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawatumilizia binadamu kama wao, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfusikum, miongoni mwenu nyinyi, mwamjua baba yake, mwamjua mama yake, mwajua kila kitu kuhusu yeye. Ameleka katika mji wenu wa Makka mpaka amefikia miaka 40 akapewa utume alayhi salatu wassalam. Fihi raddun ala alladhina yastaghithuna birrasul sallallahu alayhi wasallam. Hapa kuna kuwarudi wale wanaotaka msaada kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajimiliki nafsi yake manufaa wala madhara, wala hammiliki yoyote mwingine. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Mtume sallam hammiliki mtu yoyote madhara wala manufaa. Na hili pia makhurafi wakakhalifu, la bali amiliki madhara manufaa. La, hakuna kiumbe chochote, awe ni malaika, awe ni mtume, awe ni wali katika mawali wa Allah, Anayemiliki madhara wala manufaa, si kwako wewe, kwa nafsi yake. Hajimiliki nafsi yake wala hammiliki yoyote. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, Allah amwambia nini? Laysa laka min al-amri shay'un, huna lako jambo wewe kwa waja wangu. Au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum dhalimun. Kwa Allah akitaka kuwasamea atawasamea waja wake, akitaka kuwaadhibu atawaadhibu, lakini wewe huna lako jambo. Aambiwa hivyo kwa nini? Kwa sababu ya kuwaapiza na kuwalaani wale aliyowalaani katika sanadidu Quraish kwa majina yao katika salatu subh, akiwaapiza Allah akamkataza hilo jambo, laysa laka min al-amri shay'un. Sasa ikiwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliyembora kabisa aambiwa na Allah maneno hayo katika Quran, waja kututishia na watu wa kawaida tu bwana, si mitume si chochote tena. Wengine wana historia mbaya kweli kweli. Sikia yule bwana alikuwa jua alikuwa no. Waweza kusikia katika karamati al-awliya ukashika kitu ambiwa fulani yule mkewe asema simkumbuki lini alilala usiku, hata siku moja sikumbuki lini alilala usiku, halali yule. Huyo mwenda wazimu kama halali, akili zake sitimamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu watatu walikuja kuulizia ibada zake, mmoja akasema ana la anamu al-layl, mimi sitolala usiku, bimaana nitalala mchana. Si ati atolala, utakuwa chizi usipolala kabisa, akili itakuruka. Binadamu hapa duniani ameumbwa lazima afanye nini? Apumzishe akili yake, halali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu wale waliokuwa wataka kufanya ghuluu katika ibada, akasema wa ana usalli wa arqud, mimi naswali na nalala usiku. Sasa atakuwa wali gani ambaye hamuigi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza yule bwana kuwa usiswali usiku mzima bila ya kulala, kisha mchana ndo tafuta usingizi, mchana walala tu, ufanyi kazi yoyote, walala tu, usiku afanye ibada, faida yake nini? Mchana walala tu. Akamkataza yule sahaba. Leo aje kukutajia mtu akwambia bwana katika karamati zake yule bwana alikuwa usiku halali bwana, siku mzima mpaka asubuhi halali huyo. Si hizi si karamati, hizi katika karamati, bali ni mukhalif li sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu akhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuamrisha, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kufanya hivyo. Fihi jawazu tawajju'i alhayy lilmayyit 'inda ihtidarihi. Fihi jawazu tawajju'i alhayy lilmayyit 'inda ihtidarihi. Mnakujuzu mtu kupata maumivu katika moyo wake yule aliyokuwa hai kwa kumuonea huruma yule anayekufa katika hali ya sakaratul maut, katika hali ya kukata roho. So Fatima alikuwa akisema yale maneno wa karba abata, amsikilia uchungu baba yake. La ba'sa bidhalik. Tosheke na hizi baadhi ya fawaid tulizozitaja. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.